Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Mapenzi sio kitu cha kukichukulia simple simple. Mapenzi yana nguvu bwana. Harmonize amejipanga kuachia album mpya nyingine, itakuwa ni album ya 4 ambayo itakwenda kwa jina la Boss Lady Album. Of course, hii ni album ambayo kwa upande wake it's like anataka kumuimbia Kajala. Nini ambacho Harmonize ameandika? Nipo hapa kukusanua kupitia e trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kufollow Instagram, wanapatikana kama Gwalabet TZ. Sasa kupitia Instagram account, Kajala alikuwa ameandika ujumbe huu hapa ambao ni kama kichambo vile kwa watu. Of course alikuwa na play wimbo na alikuwa na Harmonize wenyewe, au sio? Ni track number 4 inaitwa Wote. Sasa kupitia kwenye upande wa caption Kajala alikuwa ameandika kwamba naomba niulize swali, hivi inakuwaje mwanaume anamuonea wivu mwanaume wa mwanamke kisa anapendwa au ameimbiwa wimbo na mwanaume wake? Ukorofi. Ila hii kibongo bongo ndio ipo sana. Katika emoji za kucheka, track number 4 Wote. Sasa baada ya Kajala kuandika ujumbe huo, Harmonize akapita hapa akacomment kwamba don't mind them, first deka, 2 nitaubeba, 3 mtaje, for you, 4 you, namba 5 utanikumbuka, 6 wote, 7 vibaya, 8 Miss Bantu, all of them are hit. Ndio maana makelele ni mengi. Anyways, for more song then always, akasema anyways for more song, then we make the Boss Lady album December. Can you imagine? Yani December Harmonize anaenda kuachia album nyingine na anaita Boss Lady, na hii inaonekana itakuwa ni dedication kwa ajili ya mpenzi wake, mchumba wake Kajala. Yeah bana, Harmonize ametekwa kwenye mapenzi bwana, eh? Nimeona Haji Manara akapita ka comment hapa, atakuwa anakutaka huyo, no way. Yani mtu ambaye atakuwa na mind kuona Kajala kaimbiwa basi atakuwa anamtaka. Haiwezekani mwanaume kuanza kumkunjia mwanamke eti kisa eti kaimbiwa kwenye wimbo. So ndio hivyo bwana, Harmonize anajipanga kuachia album nyingine mpya, album ambayo ataenda kuita jina la Boss Lady Album December. Sasa sijui December hii, sio December ijayo, we don't know. Lakini pia Harmonize alishatuahidi mwaka jana kwamba anaenda kuachia album mbili, lakini haikuwa hivyo. Sijui ilitokea nini. Drop comment yako hapa chini, ni sahihi Harmonize kuendelea kumuimbia Kajala au ndio tumwache na maisha yake? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.